Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, ma ba'du. Ma'ashara at-tullab at-talibat, tunaendelea na daura ya lugha al-arabiyya katika marhala yake ya tatu, al-marhala ath-thalitha. Al-maddatu al-ula, ili ni somo la kwanza, somo la al-QAWAA'ID. Somo la al-QAWAA'ID. Tunaendelea katika halaka hii ya 8 na kitabu hichi AL-QAWAA'ID al-Hisan fi Taqwim al-Lisan. Naam, taanza moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. الدرس الثامن: الجملة المفيدة وأنواعها. الجملة المفيدة وأنواعها. الجملة المفيدة وأنواعها. طيب، nini aljumlatu almufida na ni gani vigawanyo vyake? Tutaanza na aljumlatu almufida. Anasema aljumlatu almufida kalamun mukawwanun min kalimatayn fa akthar. Kalamun mukawwanun min kalimatayn fa akthara, ni maneno yaliyoundwa, yaliyotengenezwa na vilima viwili na ziada ya hapo. Yani maneno hayawezi kuwa na neno kilima kimoja, hakiwezi tengeneza maneno. Lazima yawe ni maneno mawili au vilima viwili na kuendelea. Bado haijakamilika maana ya alkalam. Tuendelea, sema yahsunu as-sukutu alayhi. Yahsunu as-sukutu alayhi, kiasi ya kuwa maneno yale baada ya kuundwa na vilima vile kutengenezwa vikawa vimeleta maana ya kutosha na mtu kuweza kukomea hapo. Maana hivi au ya haya tunayoeleza ni kuwa alkalamu katika lugha ya Kiarabu mpaka maneno yaitwe ni alkalam, haya ni mazungumzo, kuna masharti mawili lazima yapatikane. Sharti la kwanza ni lazima iwe ni matamshi mawili kuendea juu, haliwezi kuwa tamshi moja likatengeneza maneno, likatengeneza alkalam. Sharti ya pili, matamshi yale baada ya kuparaganishwa na kuundwa pamoja yawe yataleta maana ya kutimia kiasi ya kuwa mtu anaweza kusimamia hapo, na lau utasimama mwenye kusikiliza hatakuwa na swali lolote, hatakuwa na mahitaji ya maelezo zaidi ya hapo. Kwa maana ni sharti maneno yawe mawili. Taib, alafu lipatikane sharti lingine, maneno yale mawili au ziada yawe yataleta maana ya kutosheleza, na itakuwa mtu alau atasimamia pale itafahamika vyema. Tumaanisha kuwa yaweza patikana maneno mawili au matatu au zaidi ya hapo, lakini kama hayataleta maana ya kutosha na ya kumfanya mzungumzaji awe itakuwa ni vyema lau atasimama pale na mwenye kusikiliza hatakuwa na maswali. Taib, lau itakuwa si hivyo, itakuwa si maneno hata ikawa ni matamshi mawili, matatu au manne. Kwa hivyo masharti mawili lazima yaende sambamba, neno liwe zaidi ya moja, yani mawili na ziada, na pia yalete maana ya kutosheleza kiasi ya kwa mtu anaweza kusimamia kwenye maneno hayo na yafahamike vyema. Taib, kalamun mukawwanun min kalimataini fa akthara yahsunu as-sukutu alayhi. Naam. Sasa vigawanyo vyake. Mwanzo kabla kuingia kwenye vigawanyo vyake, ingawa mifano itakuja katika vigawanyo, lakini tutoe mfano tu wa kuelezea zaidi. Naweza kusema mimi jaa Muhammadun, jaa Muhammadun. Jaa ni kitendo, amekuja katika wakati uliotangulia. Muhammadun ni mtenda. Kwa hivyo hii ni kalam. Jaa Muhammadun ni kalam imetengenezwa na maneno mawili, jaa Muhammadun. Sharti la kwanza limepatikaniwa. Pili, maneno haya yameleta maana kamili kiasi ya kuwa mzungumzaji anaweza simamia hapo na mwenye kusikiliza hatakuwa na mahitaji ya maelezo zaidi ya hapo. Ashafahamu mzungumzaji akusudia kuwa yule mtu anayeitwa Muhammad amekuja. Khalas, hakuna question itabakia katika kichwa chake, anataka kujua, anataka kuuliza.
Tayib, lakini tutoe mfano mwingine ambao kwamba utakosa sharti la kwanza. Tuseme Muhammadun kisha nyamaze, neno moja. Hadha laysa bikalam, kwa sababu ni neno moja, haijakuwa maneno mawili. Tayib, tutoe mfano mwingine ambao kwamba utakuwa umetimia sharti la kwanza la maneno kuwa mawili kuendelea juu, lakini sharti la pili umekosa. Maana mwenye kuzungumza hawezi kukomea hapo, na lau atakomea hapo itakuwa haijaleta maana kamili na mzungumzaji atabakia na maswali. Mathalan niseme Abu Muhammadin, Abu Muhammadin, kisha nyamaze. Abu ni neno babake, Muhammadin ni neno la pili. Maneno ni mawili, sharti la kwanza limepatikaniwa, lakini sharti la pili halipo. Mwenye kusikiliza akinisikia mimi nasema Abu Muhammadin, babake Muhammad, atakuwa na swali kwenye kichwa chake. Kule kuwa yeye ako na swali anataka kuuliza, ina maana maana hayajakamilika. Kwa hivyo mzungumzaji si vyema kusimamia hapo, lazima akamilishe. Atakuwa na swali, atakuuliza babake Muhammad ana nini? Tayib, ana kitu gani babake Muhammad? Kwa hivyo jumla ya kwa maneno ni mawili, lakini hayakuleta maana ya kutosheleza mtu kusimamia hapo na msikilizaji kukosa maswali ya kuuliza. Tayib, kwa hivyo natarajia mpaka hapo itakuwa imefahamika definition hii ya al-kalam. Twende kwenye vigawanyo. Yanqasimu ila qismain wa yanqasimu ila qismain, yani al-kalamu yanqasimu ila qismain, inagawanyika katika vigawanyo viwili. Tayib, ya kwanza aljumlatu, tumesema hii tumeeleza nini aljumlatu mufida, sharhi yake nini? Kalamun mukawwanun min kalimatain. Kwa hivyo mpaka iwe ni jumla mufida, iwe ni hiyo definition tuliyoeleza. Tayib, sasa tuangalie vigawanyo vya aljumlatu mufida. Aljumlatu mufida iko na vigawanyo vingapi? Anasema inagawanyika vigawanyo viwili, wayanqasimu ila qismaini. Awalan aljumlatu alfi'liyya, aljumlatu alfi'liyatu. Tayib, aljumlatu alfi'liyya, nikisema hivyo kwa sababu kukoma unakoma na sukun, lakini mara nyingine nikipita nikikoma na nikiweka haraka ikisikika ni basi tu kwa sababu ya yani ya kufundisha na kuwa mko level ya mwanzo, yani kwenye yani level ya wanaoanza. Lakini keep in mind kuwa katika lugha ya Kiarabu principle inasema kullu waqfin maskun, kila kikomo kinafaa kiwe kinakomewa na sakna. Tayib, aljumlatu alfi'liya ni nini? Jumlatu alfi'liya kwanza, kabla kuona mifano yake, ni nini jumlatu alfi'liya? Asema wahiya mabtadaa bilfi'li, ni ile iliyoanza na kitendo. Jumla tushaona jumla mufida ni gani? Sasa tuangalie jumla mufida ambayo kwamba ni jumla fi'liya ni gani? Ni ile iliyoanza na kitendo, mabtadaa bilfi'li ni jumla iliyoanza na kitendo. Ukiona jumla yoyote neno lake la kwanza ni kitendo, jua hiyo ni jumlatun fi'liya. Mfano, mithalu, tayeb, mithal sama Zaidun, sama Zaidun, amefunga Zaid. Sama ndio neno la kwanza, nalo ni kitendo, amefunga. Tayeb, kwa hivyo ukiulizwa sama Zaidun ni jumla gani, utasema ni jumlatun fi'liya, jumlatun fi'liya. Ukiulizwa limadha, utasema liannaha ibtadaat bimadha, bilfi'li, kwa sababu jumla hii imeanza na kitendo. Mfano mwingine, yaqra'u Muhammadun, anasoma Muhammad. Mfano wa kwanza tulitoa fi'l mudari' madhi ya kwa iliyotangulia, wakati uliotangulia fi'lun madhi. Mfano wa pili tunatoa fi'l mudari' ya wakati uliopo. Kwa hivyo ni jumla imeanza na kitendo cha wakati uliopo. Yaqra'u Muhammadun, anasoma Muhammad. Kwa hivyo hii ni kiulizwa utasema ni jumlatun fi'liya. Yaqra'u Muhammadun ni jumlatun fi'liya. Kiulizwa limadha, utasema liannaha ibtada'at bilfi'li, kwa sababu imeanza na kitendo. Mfano wa tatu, uktub, uktub, andika, andika. Kabla kuielezea maana yake tumeona andika, lakini swali linaweza kuja, sisi tumesema sisi katika definition Ni lazima kuwe ni vilima viwili kwenda juu, haiwezi kuwa sentensi na neno moja. Naam, lakini hapa tunaona neno moja limeandikwa, itakuwa vipi sasa? Ni kuwa hapa si neno moja, haya ni maneno mawili, moja limedhihiri na moja limefichwa, lakini linafahamika katika mazungumzo. Lao mimi nitakwambia uktub, andika, wafahamu namaanisha wewe andika, wewe ninayezungumza nawe. Kwa hivyo kwa kuwa inafahamika ndio maana ikawa haikutajwa. Daima mtenda wa fi'l mudari hatajwi, lazima afichwe, kwa sababu la fi'l amri, afwan, hii ni fi'l amri, ni fi'l ya kuamrisha. Hii ni fi'l amr, inaamrisha, andika, anakuamrisha uandike. Kwa hivyo daima mtenda wa fi'lu amrin anafichwa katika lugha ya Kiarabu. Huwezi ona fi'lu amr alafu ametajwa mtenda katika maandishi yameandikwa, huwezi pata, kwa sababu ni lazima afichwe, kwa sababu anafahamika moja kwa moja katika mazungumzo, na kumtaja ni kuleta au kutaja maneno yasiyohitajika. Na katika ufasaha wa lugha ya Kiarabu au ufasaha wa lugha kiujumla, ni madamu maana yanafahamika moja kwa moja bila ya kutaja matamshi yale, basi ufasaha ni kutoyataja, kwa sababu upunguze yale mazungumzo, na madamu maana yanapatikaniwa. Taib, lidhalika hapa anasema uktub, sahihi ni uktub anta, uktub anta, kwa sababu mimi nazungumza na wewe na wewe ni anta. Kwa hivyo nasema kiusahihi, yani kiuhakika ni maneno mawili uktub, na kuna anta pia iko. Kwa hivyo ni maneno mawili, lakini anta imefichika. Kwa nini? Kwa sababu inafahamika moja kwa moja kwamba andika, haiwezi fahamika andika yule, hapana, andika wewe. Taib, lidhalika katika kuiribu anasema uktub fi'lu amrin mabniyun ala sukun, sawa. Wa fa'iluhu anasema dhamirun mustatirun wujuba, ni dhamir iliyofichamana tena kilazima, lazima ifichamane. Taqdiruhu, tukikadiria tutasemaje? Tutasema anta. Kwa hivyo kiuhakika haya ni matamshi mawili, sharti limetimia hapa, uktub anta, lakini anta katika lugha lazima ifichwe, isitajwe katika matamshi, kwa sababu katika mazungumzo inafahamika. Kwa hivyo uktub ni maneno mawili wala si moja, anta imejificha, sawa. Alafu imeleta maana kamili. Nikikwambia uktub, andika, ushafahamu mimi nakutaka wewe uandike, hautauliza jambo lingine. Taib, naam. Kwa hivyo haya ni mifano, na yote mitatu utaona imeanza na fi'l. Hii ni sama Zaidun imeanza na fi'l madhi, yaqra'u Muhammadun imeanza na fi'lu mudari', na uktub imeanza na fi'lu amrin. Kwa hivyo hii ni mifano mitatu ya aljumlatu alfi'liya. Tumetosheka na mitatu kwa sababu jumla fi'liya inaanza na kitendo, na vitendo ni vitatu peke yake, hakuna zaidi ya vitendo vitatu. Kwa hivyo kila aina ya kitendo tumekipatia mfano. Vitendo tulisoma katika masomo yaliyotangulia viko aina tatu kwa mujibu wa wakati. Kuna kitendo mudhari ambako ni wakati uliopo au unaokuja, kuna kitendo cha madhi ambako ni cha wakati uliotangulia, na kuna kitendo cha amri ambako kwamba ni cha kuamrisha. Na daiman maamrisho, unaamrishwa jambo litokezee baada ya muda, yani katika muda ujao mbeleni, baada ya muda ya mazungumzo, ni mtu hajafanya na muamrisha afanye. Tayib. Kwa hiyo tumeona mifano ya aljumlatu alfi'liya. Tuangalie namba mbili hapa, imeandika namba moja ni makosa, hii ni namba mbili. Tayib, aljumlatu alismiyatu, jumla ya ismiya. Jumla ismiya ni gani? Jumla ismiya anasema wahiya mabtadaa bilismi, ni ile iliyoanza na jina, haijaanza na kitendo. Hii sasa imeanza na ism, na ism tumeona, tumesoma huko mbeleni ism. Taib, kwa hivyo sentence yoyote iliyoanza na ism ni jumla ismiya. Mfano, mithali anasema Zaidun saimun, Zaidun saimun, Zaid ni mwenye kufunga. Kwa hivyo Zaid ni ism, na madamu ni sentensi imeanza na ismi itakuwa ni jumla ismiya. Taib, Muhammadun qari'un, Muhammadun qari'un, Muhammad ni mwenye kusoma. Kwa hivyo imeanza na Muhammad, na Muhammad ni ismi, itakuwa ni jumla ismiya. Almuwahhidu naji, almuwahhidu naji. Taib, muwahhid ni mtu mwenye tauhid, na hili ni ism kwa dalili imeingiliwa na nini? Na alif na lam, na tumeona katika masomo yaliyotangulia kuwa alama moja ya asma ni kule kuingiliwa na alif na lam. Kwa hivyo muwahhid si jina la mtu, lakini ni jina la aina ya sifa fulani, yani wenye sifa fulani, na dalili yake kuwa ni jina imeingiliwa na alif na lam. Tayib, almuwahhidu naji ni mwenye kuokoka. Tayib, na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo unapata hili ni jumla ismia kwa kuwa imeanzwa na al-ism. Tayib, nafikiri mpaka hapo itakuwa tumemaliza darsa. Iliyobakia tutaingia katika tadribat au wajibat, wajibatu ad-dars ath-thamini. Anasema ayin al-jumlata al-fi'liyata wal-jumlata al-ismiyata min al-ati. Katika haya yanayofuata, hizi sentensi zinazofuata, ainisha jumla fi'liya ni gani, andika ubavuni fi'liya. Kama ni jumla ismia, andika ubavuni jumla aljumlatu alismiya. Katika kila jumla ubavuni wake andika. Kama unaona hii ni jumla fi'liya, utaandika hapa aljumlatu alfi'liya. Kama umeona hii ni jumla ismiya, andika ubavuni wake aljumlatu alismiya. Hizi jumla tano zote zibainishe, ziainishe. Taib, na tumetangulia kuona jumla fi'liya ni gani na jumla ismiya ni gani. Taib, نكتفي بهذا القدر، وهنا تم الدرس الثامن بعون الله وله الحمد والمنة، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.